Mama, asante sana kwa kujiunga na asante kwa kuja mapema na ukweli uko on time. Tupo kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Asante kwa kutujoin kaka Kawemama. Madam Leah, karibu sana kwenye mkutano wetu. Naamini unanisikia. Tuna wadau mbalimbali, tuna wadau wa habari, tuna wadau wa sheria ambao tumewaalika kwenye kikao. Ndio tunawasubiri pia ili tukija tukianza kuongea tuanze kuongea kwa pamoja. Na kauli mbiu yetu nafikiri itatuongoza pia zaidi. Kauli mbiu inasema mifumo rafiki ya upatikanaji haki za mtoto, misingi imara wa kulinda haki zao. Leo siku ya mtoto wa Afrika, hiyo ndio kauli mbiu yetu ambayo tunakwenda nayo, na naamini tukienda kwa kauli mbiu hiyo tutaenda vizuri zaidi. Kwa kauli mbiu yetu hii ya mifumo rafiki ya upatikanaji wa haki za mtoto, misingi imara kwa kulinda haki zao. Nyinyi kama wataalamu wa ustawi wa jamii, kauli mbiu kama hii mnaitekelezaje madam?
Asante Hilda. Kwanza habari Kawemama na kuona.
Ndio.
Nakuona siku nyingi wewe.
Afadhali of course. Sasa lakini kwa upande wetu sisi kitaaluma sana sana tumeangalia kwamba ni namna gani tunaweza tukawasaidia hawa watoto waliokuwa mitaani tuweze kuungana kwa pamoja kama walimu ili kuchukua hatua za haraka kushughulikia masuala yao ya watoto wanaoishi huko mitaani. Lakini specific step tumeweza kuangaliza wanafunzi kwamba wapendekeze ni namna gani wanaweza wakaboresha zile njia zilizopo ili kwa kutumia mifumo iliyopo na waweze kuwasaidia watoto hawa waweze kutoka katika hali waliokuwa nayo, au kama wakibaki wawe katika hali ambayo ni wako protected zaidi.
Ndio.
Ndio.
Na nyinyi wataalamu ndio mnazalisha maafisa ustawi wa jamii ambao wanakuja sasa huku mtaani kuja kufanya kazi hiyo ya kulinda hao watoto walioko mitaani. Mmejipanga vipi kwa kweli hao na wataalamu wenu mnaotoa? Ndio tuko mtaani sasa, lakini kama taasisi mwaka huu kauli mbiu yetu imejikita zaidi na watoto wa mitaani. Mmejipanga vipi basi hata katika labda kutuwezesha zaidi ambao sisi tuko tayari makazini tuweze kuifanya hiyo kazi vizuri zaidi?
Well, sisi kama wataalamu kwanza kabisa ukumbuke kwamba kuna baadhi ya vitu vimevurugika kutokana na COVID-19.
Ni kweli.
Kwa hiyo mtazamo uliopo ni kuweza kustrengthen ile mitaala tuliyokuwa nayo na kuweza ku mainstream issues zaidi zile za street children. Kwa hiyo tunachofanya ni kuboresha kile tulichokuwa nacho na kukiongezea nyama zaidi, lakini hatuna makongamano, hatuna nini wala yani hatujafanya kitu chochote zaidi ya hicho, zaidi ya kuingia darasani na kuliongelea hili suala, kuweka msimamo thabiti kwamba watoto walioko mtaani wafanywe nini na wasaidiweje kwa kutumia mifumo iliyopo.
Okay. Dr. Katanta, karibu sana.
Asante sana Hilda.
Karibu sana Dr. Katanta, na tumeanza kidogo mkutano wetu.
Nashukuru. Asante, samahani kwa kuchelewa.
Haina tatizo. Nafikiri nikupe Dr. Katanta muda wa kujitambulisha pia. Nafikiri wengine watakuwa wanajuana, sidhani kama mnafahamiana na Dr. Katanta, ili at least tuweze kujuana kwamba ni nani anaongea kutoka wapi ili tuweze kwenda pamoja zaidi.
Asante sana. Naitwa Dr. Katanta Simwanza.
Ninafanya kazi na shirika la EngenderHealth kama mshauri mwandamizi juu ya masuala ya afya ya uzazi, jinsia na makundi maalum. Lakini zaidi ya yote ninajishughulisha na ushauri wizarani, Wizara ya Afya, kitengo cha idara kuu ya maendeleo ya jamii juu ya masuala ya haki za watoto, lakini pia kwenye upande wa afya RCH ni mshauri kwenye group ya GBV and RCH. Kwa hiyo niko na ninyi hapa, nimefurahi, nafurahi kumuona kwa mama na kwenye baadhi ya makundi na leo tumeweza kuonana kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa pamoja katika mjadala huu jioni hii ya leo.
Yeah.
Asante sana.
Asante sana. Karibu Dokta.
Asante. Madam, na wewe pia ningeomba ujitambulishe ili wengine wote waone. Naona kuna watoto wametujoin. Nilialika pia baadhi ya watoto waje kwenye kwa sababu hii ni siku yao.
Oh,
Nimeona tayari wameshafika wengine, nafikiri wengine bado wanaendelea kuja.
yes.
Madam Lea, karibu sana.
Asante. Mimi kama alivyosema hapo awali, naitwa Leah Omary, Lea na Omari, niko taasisi ya ustawi wa jamii, ni mhadhiri.
747
Oh, asante sana.
747 27 21
Karibu kaka Kawema.
Mimi naitwa Philbert Kawemama.
1
Ni kaimu mkurugenzi kitengo cha huduma kwa watu wenye ulemavu, niko ofisi ya waziri mkuu Dodoma.
7 5 1.
Ndio.
Badilisha jina.
Miss.
Niko na wadogo zangu.
Yes.
Mtambulishe. Mmoja anaitwa Queen. I'm studying at Lieberman.
You are studying at Lieberman. Karibuni sana. I hope you understand Swahili.
Yes.
You do, right?
Yes.
Okay, karibuni sana.
Yes.
Sasa leo ambaye atatutolea mada kwa muda wa kama dakika 10 hivi ni Dr. Katanta ambaye ataongea alafu sisi tutakuja kuchangia baadaye. Tuko na Madam Lea, tuko na kaka Kawemama, lakini tuko na Princess Michelle na wadogo zake. So, Dr. karibu, huu ni muda wako, tuna dakika 10 tu na wewe utupitishe kwenye kile ulichokiandaa siku ya leo.
Asante sana. Leo hii kwa mara nyingine tena kama ilivyo ada miaka yote tunavyofanya kila tarehe 16 ya mwezi Juni, jumuiya ya watu mbalimbali kimataifa na hasa barani Afrika huwa tunajumuika wote pamoja kuweza kuadhimisha na kuweka kumbukumbu ya tukio lililotokea miaka kadhaa huko nchini Afrika Kusini, ambapo kuna kundi la vijana likiongozwa na mwenzao waliweza kuandamana kudai haki ya elimu.
Ndio.
Kipindi hicho kulikuwa na ubaguzi wa masuala ya elimu na ikapelekea kwamba muongozo uliokuwa umetolewa na serikali ya makaburu ukatoa maelekezo ya kwamba watoto wa Kiafrika ni aina gani ya elimu ambayo itakiwa wasome. Mfano masomo kama ya Kiingereza, masomo ya sayansi na vitu vingine kama hivyo vikakatazwa na wakatakiwa wasome tu Kizulu, ile lugha yao ile. Hivyo basi hawa watoto walivyoandamana, makaburu wakasimama na wakawapiga risasi na walioua watoto takribani watoto 2000. Hivyo basi Umoja wa Mataifa pamoja na wadau wengine duniani waliridhia, nafikiri ni mwaka 1962 kusema kwamba wawe na siku hii, kwa tunafanyika kumbukumbu ya adhimisho ya siku hii ili kuweza kukumbuka. Na kila mwaka tunakuwa na theme tofauti tofauti ambayo inaongelewa ili kuweza kukumbusha masuala mbalimbali hasa yanayowalenga watoto wa Afrika. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunaona kauli mbiu ambayo serikali pamoja na wadau wamekuja nayo katika kuongelea siku ya mtoto wa Afrika inasema mifumo rafiki ya upatikanaji wa haki ya mtoto ndio msingi imara wa kulinda haki zao, ndio msingi imara wa kulinda haki zao.
Ndio.
Kwa hiyo hapo tunaongelea swala zima ni kwamba je, mifumo yetu inatoa nafasi kwa watoto kuweza kupata haki zao? Je, mifumo yetu inatoa nafasi kwa watoto kuweza kupata nafasi ya kuweza kuripoti ishu mbalimbali hasa za masuala ya ukatili wa kijinsia wanayofanyiwa? Kwa hiyo katika siku ya leo hii tunakumbushwa masuala mbalimbali ambayo tunapaswa kuyafanya ili kuweza kuhakikisha ya kwamba katika mifumo yetu ya haki, hasa tunapoongelea juvenile justice, tuweze kuona ni namna gani ambavyo watoto wanaweza kulindwa. Mfano, inapotokea watoto wanakinzana na sheria, ni vitu gani ambavyo vinapaswa kufanyika? Inapotokea watoto tunasema wanakuwa in contact na sheria. Inaposema watoto in contact na sheria, ni mfano wazazi, labda mama alikuwa ni mjamzito akapata hukumu akafungwa, kwa hiyo akajikuta amejifungua akiwa gerezani, au mama amefanya kosa akiwa na mtoto mdogo. Hivyo basi ili mtoto aweze kuendelea kunyonya na kupatiwa huduma, atabidi aende akawekwe na yeye gerezani. Je, mifumo inasemaje? Au inapotokea kwamba mfano kuna changamoto katika nchi yetu, sisi tuko jirani sana na nchi jirani ambazo zina mapigano, kwamba baba na mama wamekimbia pamoja na watoto, wamekuja katika mazingira kama ya kwetu, na kujikuta kwamba wanaonekana kama vile ni wahamiaji haramu wanapowekwa ndani. Je, mifumo yetu inasemaje jinsi ya kuwashughulikia? Lakini zaidi ya yote hayo, tunaona ya kwamba katika jamii yetu tunayoishi, mara nyingi huwa nafanya zoezi, mimi kama mwanaharakati na huwa nafundisha sana masuala ya ukatili wa kijinsia. Kuna zoezi moja huwa nafundisha inaitwa mzunguko wa ukatili wa kijinsia. Katika zoezi hili kuna maswali ambayo yanafanya mtu atafakari. Swali la kwanza linauliza, je, ulishawahi kufanyiwa ukatili? Swali la pili linampa mtu nafasi ya kusema, je, ulishawahi kufanya ukatili? Na swali la tatu linasema, je, ulishawahi kushuhudia mtu akifanyiwa ukatili? Mara zote katika zoezi hili linapolifanya, hasa watu wengi wameelezea hisia zao za kumbukumbu ya kufanyiwa ukatili walipokuwa watoto. Mara chache sana tunakuta kwamba wanaanza kuongelea si hivi na hivi. Ni hivi karibuni tu nilifanya huko Rukwa na wazee kabisa kuanzia miaka 50, 40, 60, 70. Cha ajabu pia na wenyewe karibu robo tatu ya kumbukumbu za masuala ya ukatili wa kijinsia mabaya ambayo wanayakumbuka ni yale waliofanyiwa wakiwa na umri mdogo. Hivyo basi tukumbuke ya kwamba tunapoongelea au tunapoadhimisha siku hii ya leo, hasa siku ya mtoto wa Afrika, ni kwamba wahanga wakubwa wa masuala ya ukatili wa kijinsia wanayofanyiwa watu wengi katika historia zao walifanyiwa wakiwa watoto. Maana yake nini? Watoto wetu wengi wanafanyiwa masuala ya ukatili wa kijinsia. Na ukiwauliza watoto mara nyingi ni kwamba ni wapi wanapofanyiwa ukatili wa kijinsia, watakwambia ni nyumbani, watakwambia njiani, watakwambia shuleni, watakwambia nani aliyekufanyia, ni mjomba, ni kaka, ni baba, ni shangazi, ni msichana wa kazi, ni dada wa kazi, ni kaka wa kazi. Mwisho wa siku watoto wetu tumewafanya kuwa kwenye majumba yetu kuwa ni vyuo vikuu vya kuwafanyia ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ndio maana kuna changamoto kubwa sana ambayo inabidi siku kama ya leo tuweze kuvunja ukimya na kuweza kuongea. Lakini zaidi kwa namna ya pekee mwaka huu kutokana na mlipuko wa huu ugonjwa wa COVID-19 ambao unaendelea pote duniani na katika nchi yetu pia ya Tanzania, watoto wameendelea kuwa ni wahanga masuala ya ukatili wa kijinsia, na ujio wa COVID umewafanya watoto wengi sana kudhulumiwa haki zao za msingi, kukandamizwa na hata kufanyishwa kazi. Na hivi karibuni wakati COVID ndio imeanzaanza, tulipata nafasi ya kutembea, unakuta njiani watoto ndio wanaofanyishwa kazi za shambani, unakuta watoto ndio wanabebeshwa mizigo mizito, unakuta watoto mfano kwa vijijini naambiwa ndio wamepewa kazi za kuchunga ng'ombe, za kwenda kuvuna maharage, za kuvuna mahindi, karanga na vitu vingine kama hivyo. Yamkini kumbe walipaswa muda huo pasipo kuwepo COVID wawepo shuleni na waweze kusoma. Lakini zaidi ya yote tunaona ya kwamba hivi karibuni tafiti zimeanza kuonyesha ya kwamba kuna uwezekano mkubwa sana, mfano Rais leo hii ametangaza kwamba watoto wanatakiwa warudi shuleni. Uwezekano kwamba kuna watoto wa kike wengine hawataweza kurudi shuleni kwa sababu wameshapata ujauzito, waliingiliwa kwa nguvu, wamebakwa, na wengine si ajabu hata hawajapata hata ujauzito, lakini wamelazimishwa kuolewa na wazazi ambao hawajielewi katika jamii zetu. Hivyo basi, siku ya leo hii ni wito. Siku ya leo hii inatuambia ni mifumo yetu inasemaje kuhusu masuala ya upatikanaji wa sheria na huduma rafiki kwa watoto, hasa tunapozungumzia haki zao za msingi. Ni nini kifanyike ili kuweza kuhakikisha kwamba watoto kila wanapokuwepo, kila dakika wanapokuwepo, sehemu hiyo kwao iwe ni salama, sio nyumbani, sio kanisani, sio shuleni, sio njiani. Ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuvifanya? Na labda je, swali la msingi ambalo la kujiuliza pia ni kwa nini watoto wetu mara nyingi wanakuta wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, anaendelea kukaa tu kimya, hasemi? Sababu kubwa ni nini? Je, ni mifumo yetu sio rafiki kiasi kwamba wanashindwa kutoa taarifa?
Tunaweza kusema kwamba wanajua labda kwamba kuna sehemu gani ya kutoa taarifa. Mfano labda tuna namba 116, au si ajabu nyumbani unaweza kukuta kwamba mtoto labda wa kike anafanyiwa unyanyasaji na kaka yake au na dada yake, lakini anashindwa kutoa taarifa kumwambia baba yake au mama yake. Shida ni nini? Haya ni masuala ya msingi sana ambayo tunapaswa tujiulize hasa siku ya leo kwamba ni kitu gani ambacho kinakosekana ambacho kinawanyima watoto nafasi ya kuweza kutoa taarifa au kuripoti pale wanapofanyiwa masuala ya ukatili wa kijinsia katika jamii zetu. Na zaidi ya yote pia, hebu tuangalie wanapokwenda sasa katika sehemu za kupatiwa huduma. Je, sehemu zetu za kupatiwa huduma ziko rafiki? Ziko tayari kuwapokea watoto wanapokuja kueleza nia zao, au wanapokuja kueleza shida zao walizokuwa nazo? Mara zote unakuta kunakuwa na changamoto. Kuna kipindi, kuna kisa mkasa mmoja, mtoto mmoja akaniambia yeye aliingiliwa kwa nguvu, na pale nyumbani aliyemwingilia alikuwa ni baba yake mdogo, na alikuwa kila akitaka akimwambia, yaani kama akionyesha dalili ya kusema kama anataka kusema, baba yake mdogo anamwambia nitakuchinja, nitakuua. Mtoto huyu akajikuta amepata maambukizi na mwisho wa siku akaanza kutoka uchafu kwenye via vyake vya uzazi kutokana na maambukizi aliyokuwa ameyapata. Mtoto akajikongoja kwa namna ya pekee, akasema kwamba namna ya pekee ya kufanya hapa ni kwenda tu hospitali ili niweze kwenda kupatiwa nini huduma. Lakini alipofika huduma kwenye kliniki ya uzazi, kwa sababu amefika hospitali, amemuuliza mlinzi, naumwa, nina shida 1 2 3, naomba nisaidie niende wapi? Mlinzi akamuonyesha nenda pale. Kufika pale anaambiwa kwamba wewe umekuja kufanya nini? Huku ni kliniki ya watu wakubwa. Kabla hata hajajieleza, wewe ni mtu mdogo, huku watoto wadogo hawatakiwi kuja. Binti huyu alikuwa na miaka 12 na tayari alikuwa ameshaingiliwa, ameambukizwa, ana ugonjwa. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba je, mifumo yetu iko tayari na yenyewe kuwapokea watoto ili waweze kupatiwa huduma? Lakini zaidi ya yote, kwa mfano huko mashuleni, huko makanisani, huko majumbani, ndugu yangu hapo Lea Natujwa, yeye ni anatoka ustawi wa jamii. Je, kuna namna ambavyo tumeiandaa jamii yetu, tumetengeneza taasisi ambapo watoto watakapohitaji ushauri wa kisaikolojia, psychosocial support, mental and psychosocial support, ili waweze kupatiwa? Jamii zetu zimejiandaa kwa ajili ya kutoa huduma hizo? Na watoto wetu je, wanajua kwamba ni wapi ambapo wanaweza kwenda endapo kama anakutana na changamoto ambayo inamfanya kuwa katika wakati mgumu, hasa katika masuala ya ukandamizwaji na unyanyaswaji unaotokeza? Kwa hiyo siku ya leo inatupa nafasi na fursa ya kuweza kujaribu na kukaa na kuyaongea haya, na hasa masuala ya mental and psychosocial support katika kipindi cha COVID ni ya muhimu sana, kwa sababu haya hayaishii tu kwa watoto. Haya mambo yanahitaji wazazi, yanahitaji walezi. Mfano sasa hivi shule zinafunguliwa, watoto wanaweza kwenda shuleni akajikuta anaripoti masuala ya ukatili ambayo alikuwa anafanyiwa. Kuna shule moja mtoto wangu mmoja alikuwa anasoma, yule mwalimu nakaa ni mtu mzuri sana. Mara nyingi watoto wengi wamekuwa wanakwenda pale wakifanyiwa ukatili, wakifika kwa mwalimu yule wanamwambia, na wakati mwingine unakuta anaambiwa taarifa mpaka anachanganyikiwa. Uzuri ni kwamba anajua watu gani wa kumuuliza, kwamba anakuambia sasa, hebu nisaidie, kuna issue kama hii nifanyeje? Je, walimu na walezi wa watoto wetu wako tayari na wameandaliwa kupatiwa na wenyewe huduma psychosocial support inapotokea kwamba wanapokutana na taarifa ambayo wamepewa na watoto? Je, wazazi ambao watoto yamkini wamefanyiwa vitendo vya ukatili labda shuleni au na mwanajamii au na mwanafamilia, wanapopata taarifa kama hizo inakuwaje? Nafikiri hivi jana au juzi nilikuwa naona kuna picha moja inapita kwenye WhatsApp, sijui kama ni ya kweli au nini, mama mmoja anasema kwamba as outcome, kama matokeo ya COVID, watoto waliporudishwa nyumbani wamekaa nyumbani, watoto watatu, mmoja wa kiume ambaye ni mkubwa na wadogo zake wawili. Sasa amekuja kugundua kwamba wote ni wajawazito. Sasa sijui kama hiyo story ni ya ukweli. Sasa mama kama huyu anapopata taarifa kama hii, inakuwaje? Anaweza kusaidiwa namna gani? Sheria inasemaje? Huduma kama za psychosocial na ustawi wa jamii na zinginezo zikoje ili kuweza kupatiwa kama hivyo? Lakini ninapokwenda kumalizia, pia kuna umuhimu sana sasa sisi kama jamii pia kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na service directory ambazo zitaweza kuhakikisha kutoa fursa hasa kwa watoto wetu wakafahamu ya kwamba endapo anapokuwa na shida mfano ya ustawi wa jamii ni nani anatakiwa contact au ni wapi anatakiwa kwenda. Anapokuwa na shida ya kufanyiwa masuala ya ukatili, labda anataka kutoa taarifa polisi, ni wapi anapopaswa kwenda? Ni gender desk au kuna namna gani ambayo anaweza kupata taarifa kwa usahihi zaidi? Kwa kufanya hivyo tutaweza kuwasaidia sana. Ninapomalizia niseme tu masuala ya malezi na makuzi hasa ya watoto ni jukumu letu sote wazazi, jamii na watoto wote kwa ujumla. Lakini zaidi ya yote pia tutambue ya kwamba katika utekelezaji wa MTAKUWA tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanalindwa na tunachukua hatua, na sio jukumu la wazazi tu na walimu ambao ndio wanatakiwa wafanye hili. Ni jukumu la wote, tunapaswa kufanya na kuchukua hatua ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa salama kila dakika na kila uchwao na kila tunaposema. Asante sana, na nitachangia zaidi kwenye maswali.
Asante sana Dr. Katanta, asante sana sana sana. Nafikiri umetupitisha kila mahali, lakini nitambue uwepo wa mwenezi wa chama cha wataalamu wa ustawi wa jamii ambao ni partners wetu kwenye mkutano wetu huu wa leo, Ifeta, karibu sana. Lakini pia nimeona kuna watoto wengine pia wameshajiunga wengi wengi, karibuni sana wote.
Asante.
Okay, na wakati tunaendelea tusisahau kwamba tuna watoto wetu humu ndani. Labda mimi naomba nirudi kwanza kwa Kawemama kabla hatujaenda kwa Ifeta na Madam Lea. Kawemama, tumepitishwa kote, lakini vipi kuhusu watoto wenye ulemavu kwenye hili?
Nakushukuru sana mwezeshaji naomba nichangie specifically sheria ya watu wenye ulemavu ambayo inatambua huduma mbalimbali ambavyo watu wenye ulemavu na watoto wenye ulemavu wanatakiwa wapate. Na tunayo sera yetu ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 zote na sera nyingine za afya zinaangalia swala zima ni kwa jinsi gani mtoto anaweza akapata elimu especially mwenye ulemavu, na hiyo sera ya elimu. Lakini nipende kusema kwamba tunapoangalia mifumo rafiki ya upatikanaji wa haki za msingi kwa mtoto, niliongea katika mtizamo wa watoto wenye ulemavu katika maeneo matano ya msingi. Sisi tuangalia swala zima la accessibility. Tunaposema accessibility ni kwa jinsi gani mtoto mwenye ulemavu anaweza akapata huduma mbalimbali. Na tunaposema accessibility tunaongelea swala zima la majengo, tunaongelea swala zima la lugha. Mtoto kwa mfano kiziwi asiyesikia anatakiwa apate huduma kwa kutumia kitu gani? Tunaongelea swala zima la ni kwa jinsi gani anatakiwa apate huduma ya afya, elimu, miundombinu pamoja na ulinzi. Kwa hiyo ukiangalia katika swala zima la kupata huduma mbalimbali, tunategemea kwamba watoto wenye ulemavu mbalimbali wanahitaji kupata huduma mbalimbali. Kwa mfano tukiangalia swala zima la afya, tunategemea kwa mfano kama miundombinu ya afya inatakiwa kuwepo, kwa mfano kwa mtaalamu wa lugha ya alama, ambapo tunafikiria kwamba mtoto kwa mfano kiziwi, mtoto wa kiziwi na asiyeona, ni kwa kiasi gani watu wa elimu, watu wa afya wanaweza katoa huduma rafiki ili kuhakikisha kwamba huyu mtoto mwenye asiyeona ama kiziwi anaweza kupata hizo huduma za afya. Lakini swala zima la accessibility, miundombinu iliyopo katika majengo mbalimbali, mtoto kwa mfano ambaye ana physical disability, ni kwa jinsi gani anaweza kuaccess huduma mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaangalia miundombinu yote inayojengwa kuhakikisha kwamba inamwezesha mtoto mwenye ulemavu wa aina yoyote kuweza kuaccess hizo huduma. Lakini tunaangalia swala kwa mfano la ulinzi wa watoto hawa. Tulikuwa tunaona swala zima la imani za kishirikina kwa ajili ya watoto wenye ualbino. Kwa hiyo hizi kamati za ulinzi na usalama katika ngazi za wilaya, ngazi za mikoa, pamoja na hizi kamati za ulinzi na usalama wa mtoto na mwanamke natakiwa kutake on board. Ameongea swala zima la ukatili dhidi ya watoto na wanawake, lakini kwetu huku liko very critical kwa sababu mtoto kwa mfano ambaye ni kiziwi, uwezekano wa kufanyiwa ukatili na siseme ni mkubwa sana, kwa sababu ni kwa jinsi gani anaweza akawasiliana na mtu mwingine kwa kutumia lugha ya alama. Sasa sisi kwa kuangalia hizo changamoto ambazo wanakutana nazo au watoto ambao wana disability mbalimbali, na sisi kama ofisi ya waziri mkuu ambao tunashughulikia masuala ya disability kwa kushirikiana na wizara mbalimbali, tumehakikisha kwamba kuna kuwepo na inclusive education. Inclusive education inaangalia watoto ambao wana ulemavu wa aina mbalimbali, lakini na watoto wasiokuwa na ulemavu kutumia shule moja kuhakikisha kwamba watoto wenye ulemavu wanachanganyikana na wenzao. Lakini kwa kuwaelekeza kwa mfano walimu kwamba kimsingi, kwa mfano mtoto ambaye ana ulemavu wa ni mtoto ambaye ana ualbino, Kwamba ni kwa jinsi gani sasa huyo mtoto badala ya kukaa huku nyuma, definitely lazima akae mbele kuhakikisha kwamba anaweza akaona hayo maandishi. Lakini suala zima la watoto wasioona vizuri, kwa mfano kuwa na maandishi ya nukta nundu, ambayo kwa kweli kwa kiasi kikubwa sana kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu tumeweza kuhakikisha kwamba hizo maandishi ya nukta nundu yanakuwa printed na maandishi ya braille ili watoto wasioona wanaweza ku access. Lakini vile vile tumeandaa kwa kushirikiana na TAI tumeandaa dictionary ya lugha ya alama kuwawezesha watoto vizuri kuweza kupata taarifa mbalimbali na kustandardize, kwa sababu zimekuwepo lugha mbalimbali za alama, lakini tumestandardize kuhakikisha kwamba tunakuwa na dictionary moja ya lugha ya alama. Lakini vile vile tumetoa maelekezo kwenye vyombo vya habari na especially runinga kuhakikisha kwamba kila runinga zinakuwa na wakalimani wa lugha za alama. Sasa hivi tuna Channel 10, tuna ITV, tuna TBC1, tuna pale Bunge. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha kwamba sasa vyombo mbalimbali vihakikishe kwamba vinakuwa na wakalimani wa lugha za alama ili na hawa watoto wetu viziwi waweze kuaccess hizo taarifa mbalimbali. Na wakati wa COVID-19 tumesisitiza sana kwamba hizo taarifa zinazotolewa zihakikishe kwamba na watoto wetu na watu wazima ambao ni viziwi waweze kupata hizo taarifa. Lakini vile vile ofisi yetu ya Waziri Mkuu tumeelekeza taasisi mbalimbali za serikali kwa ajili ya wakalimani wa lugha za alama pamoja na including mahakama na taasisi mbalimbali. Na tulielekeza na Madam Lea, sijui kama walipata hii information, tulielekeza kwamba vyuo vyote viwe na mtaala wa lugha za alama ili wataalamu wa ustawi wa jamii wanapotoka kwenye, kila mmoja anayetoa huduma yoyote anapotoka kwenye chuo awe na basics za lugha za alama kuweza kuwahudumia watoto, awe mahakamani au shuleni au hospitali ama popote ambapo anatoa huduma hizo. Lakini suala lingine ambalo tumefanya of recent ni suala zima la kuwa na kureview mwongozo wa Early Childhood Development Centers na Community Centers na creches kuhakikisha kwamba zina reflect masuala ya watoto ambao wana disability. Kwa hiyo briefly ambacho naweza kusema katika suala zima la kuwa na mifumo
I don't know. Wewe Glory, una matatizo gani?
ni katika mazingira hayo kuangalia kwamba hii mifumo yote iliyopo kwamba pamoja na mambo mengine, lakini ijue kwamba tuna watoto wenye ulemavu mbalimbali ambao wanahitaji access hizo haki zao mbalimbali, na kwa hiyo miundombinu, masuala ya elimu, masuala ya afya ya kuhakikisha kwamba kuna reflection ya watoto ambao wana disability mbalimbali. Naomba nishie hapo mwezeshaji, lakini ndicho nilichotaka kusema katika mtazamo wa watoto wenye ulemavu.
Asante sana. Na sasa nafikiri Madam Lea, kwa upande wa chuo, tuje kwenu kwenye hili, tunakwendaje kwenye hili sisi sasa huku wataalamu ambao mnatupika sisi wataalamu chuo?
Kwanza kabisa ukumbuke kwamba sisi ni taasisi ya elimu. This is a high academic institution. Kwa hiyo tunachofanya zaidi ni kuwapika tu wataalamu. Sisi hatuendi kwenye jamii. Sisi kazi yetu ni kuwapika wanafunzi waweze kupata zile skills ambazo zitawasaidia kuweza kutenda mambo mbalimbali ambayo yako kwenye jamii. Of course tunakuwa updated na issues mbalimbali, mfano issue ya COVID-19. COVID-19 ni kweli imekuja na imekuja kwa makali yake. Ukiangalia wengi tulipokuwa tumekuwa lockdown, tulikuwa katikati ya muhula. Kwa hiyo wengi tulikuwa tumeshamaliza muhula wa kwanza, tulikuwa tunajiandaa kwenye muhula wa pili. Kwa hiyo mambo mengi kwa kusema ule ukweli hayakuwa tumeyalengesha huko, tulikuwa tumejilengesha kwa ajili ya second semester. Lakini kwa ufupi tu nataka kusema hivi, ni kweli upande wa structure tulizokuwa nazo ni kwa kifupi ni nzuri, lakini zinatakiwa ziboreshwe. Ziboreshweje? Ina maana tunatakiwa to strengthen zile policies ambazo zipo huko kwenye jamii na educational program kwa watu, ili watu waweze kuelewa vizuri ni namna gani wanaweza wakawasaidia hawa watoto walioathirika na COVID-19. Ukiangalia kwa kifupi tu kwamba kuna baadhi ya watoto walipata athari ya mambo kwenye issue ya nutrition. Kuna baadhi ya watoto walikuwa mtaani wakakosa kile chakula kilichokuwa cha muhimu kwao. Unaona? Sasa je, wale watoto wamesaidiwaje? Nafikiri ilikuwa ni muhimu sana waweze kusaidiwa kwa kuwajaribu kuwaunganisha kwenye zile available resources ambazo zinawazunguka. Kwingine kulikuwa kuna haja ya kukaa nao karibu na kujua ni wapi wanafikiri kwamba ni wanaweza wakapata msaada wa karibu kwa ajili ya kupata hizo nutritions, adequate nutrition na food na other luxury things ambazo wao kwa wao kwa minajili kwa context yao inaweza ikawasaidia. Hawa watoto wako mtaani, lakini kwa namna moja au nyingine tunashindwa kuwatafsiri vizuri vile inavyotakiwa.
Narudisha video.
Context yao ikoje? Wako dhaifu, wako wanapata wanazuiliwa, wanakimbiwa kwa sababu ni watoto wa mtaani. Na lakini waliosababisha kuwapo mtaani inawezekana kwa namna moja au nyingine ikawa ni wazazi. Wazazi wale wameingia, wanaambiwaje ili waweze kukumbuka kwamba wao wana wajibu wa kuwavutia wale watoto walioko mtaani warudi nyumbani. Umeona? Sasa waliokuwa wengi wameachwa, wanaenda from one street to another, wameenda kuangalia kwamba ni namna gani wanaweza wakasaidiwa, labda watu wanaweza kuwaona na kadhalika na kadhalika. Sasa sisi kama watu wa taasisi ya ustawi wa jamii tunachotakiwa kuinsist, kuwaisisitiza ni kwamba wanafunzi wetu watakapotoka hapa waende kwenye jamii walizotoka, waanze kutoa elimu kwa ajili ya kuzuia kuliongeza hili tatizo, kupunguza angalau makali kwa kuwaelimisha wazazi ili ni namna gani wanaweza wakatake care hawa watoto kabla hawajavuka kwenda mtaani. Lakini kwa upande wa shule, shule na zenyewe zinatakiwa zielewe. Sasa hivi wanasema wanazifungua, lakini watoto ni kweli wengi wameathirika sana wakiwa nyumbani, wamenyanyaswa, wamefanywaje, wamekuwa abused, molested na nini, wengine bahati mbaya wamepata ujauzito. Je, sasa sisi kama wanataaluma tunawaambia nini wale watoto, wale wanafunzi, ili wakifika kule kwa jamii waweze kuwaelimisha wazazi na walimu pia kwa ajili ya kuwalinda wale watoto ili wasiendelee kupata madhara zaidi huko waliko. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba serikali inaweza ikaplay role yake, lakini pia tukiwageukia viongozi wa dini waendelee kama wahadhiri wanataaluma, tunapenda kuwashauri wanafunzi waweze kwenda, niliishia kwamba waweze kwenda, yani tunafanya tunawadeploy wanafunzi waende kufanya awareness education kwa ajili ya kuwafanya wazazi na walimu waweze kuensure accessibility yao kwa ajili ya hizo education awareness, yani kwa kuhusu issue za COVID-19, lakini pia waweze kupata hiyo accessibility without any discrimination, kwa sababu mara nyingi watu kwa sababu ya COVID-19 kumekuwa na ubaguzi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo watoto somehow wamekuwa scared. Nikaja kwenye issue ya baadhi ya watoto wamepata ujauzito au ndio ile nikasema wamekuwa molested, wamekuwa raped, wamekuwa abused na kadhalika. Kwa hiyo walimu wanatakiwa wawa protect, sio kuwaambia kwamba watoto wameathirika, kwa hiyo tuwaache pembeni, tusiwaruhusu wote kwa pamoja, waweze kukaa pamoja kuweza kupata kile kidogo ambacho tumewapatia huku chuoni. Lakini kitu kingine nilichokuwa nasema, kunahitajika collaboration na coordination kati yetu sisi walimu, wahadhiri na nyinyi ambao mnatoka kwenye NGO, serikali na watu wa faith based organization. Kwa nini tunasema faith based organization? Tunasema kwa sababu hawa watu tuta involve religious leaders. Religious leaders hawa watakuwa ndio main actor in influencing values, attitudes na behavioral change ambazo wanafunzi at that time watakuwa wamezipata au wamejifunza au kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa kuwa influence wao watu wa religious leaders inawafacilitate watu waweze kufanya nini? Kuweza kutambua wakiwa shuleni. Ina maana katika mifumo ya shuleni vipindi vya dini vianzishwe tena au kama vilikuwepo viendelezwe na vitumike vizuri, sio kwenda tu kwenda kuhubiri na nini, hapana. Vitumike vizuri kwa manufaa ya watoto wote na kwa ajili ya kupunguza hili tatizo la street children. Lakini pia kuwasaidia wazazi na walimu waweze kubadilisha, kuwa na mtizamo tofauti kwa hawa watoto waliopo huko mtaani. Ndio nafikiri kwa sasa labda
Madam Leah, kabla hujaendelea, hivi mimi wakati unaongea hapa nikapata wazo. Unahisi kuna haja walimu wapate kama ka refresher hivi kutoka kwenu au kutoka ustawi wa jamii wa kuhandle hiyo situation, kwa sababu kama kuna matukio yalitokea, tukifika shuleni mwalimu anachokiangalia ni mtoto amefaulu academic, lakini je, unaona kuna haja ya kufanya kitu cha namna hiyo?
ndio kuna haja sana sana, kwa sababu watoto unajua hichi kitu kinatakiwa kichukuliwe kama endelevu, sio kwamba ni kitu cha leo au kesho afu basi kimeisha. Kinatakiwa kiwe endelevu na kiwe part and parcel of their lives. Kwa hiyo walimu wakipata angalau refresher course hivi ni vizuri zaidi, wataweza kujiupdate wao wenyewe, lakini pia watajua ni skills gani za kuweza kuwahandle wale watoto kuliko hivi walivyo sasa hivi. Sasa hivi wanatumia tu mbinu za medani, umeona, ambapo mara nyingine wanaweza kuabuse bila pasipo wao wenyewe kufahamu, lakini pia wanaweza wakaenda mno too low, wakawa too soft kiasi ambacho wanafunzi wakapata shida na wenyewe katika kuhandle zile issue zao binafsi. Kwanza ujue kwamba watoto hawataweza kujireveal kwamba mimi, kwa sababu ya stigma, kwamba mimi nimepata ugonjwa, unajua mimi na mimi nilipata COVID na nini na kadhalika, au mimi unajua mimi anko wangu aliniabuse, kwa hiyo mimi naogopa kusema au nini. Kwa hiyo wengi watakuwa wanajificha, lakini ni mbinu gani za kuwafanya wale watoto waweze kucome up na kuja mbele za watu ili waweze kufahamika na wasaidiwe kabla tatizo halijawa kubwa.
Dr. Katanta, nina kwenye hili swala la kuwaandaa walimu,
Yes.
wadau kama nyinyi mnahisi ni uwezekano wake upo kwa kiasi gani?
Nafikiri hili wazo unaloliongea ni wazo zuri sana. Na rais tu alipomaliza kuhutubia, one of my contact alinipigia simu akawa anauliza availability ya kuweza kusaidia. Anasema nafikiri walimu wanahitaji kupata refresher course na kujiandaa kwa ajili ya kuwapokea watoto, kwa sababu baadhi ya watoto tukumbuke, watakapokuwa wanarudi shuleni, si ajabu wengine miongoni mwao wamepoteza wazazi kutokana na ugonjwa huu wa COVID.
Yes.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa masuala ya stigma and discrimination kuanzia kwa walimu, kwa wanafunzi wenzao pia, na hata wakati mwingine kwa school management na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa na mtazamo kama huo, akawa anajaribu kuangalia, na alikuwa ananiuliza kama wewe kwamba sasa sisi kama wadau tunapaswa tufanye kitu gani.
Yes.
Lakini pia tunapaswa kujiandaa kama wazazi. Nafikiri Hilda, mara nyingi mimi na wewe tunapita kwenye mashule na tunaongea na watoto na nini.
Ndio.
Tunapaswa kujiandaa pia kwa sababu stories, untold stories ambazo wazazi walikuwa hawazijui sasa zinakwenda kusikika. Watoto watakaporudi tu mashuleni wanakwenda kuongea, kwa sababu tunajua baadhi ya shule kuna walimu wazuri kabisa ambao watoto wanawatrust, they will tell them the stories ambazo nyinginezo ni kama alivyoongea mwenzangu na Tujwa, ni za kusikitisha na za kuumiza watoto kufanyiwa masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo walimu wanapaswa kuandaliwa, na it's unfortunately katika mifumo yetu jinsi ilivyo, ilitakiwa kwenye mashule tuwe na afisa ustawi wa jamii au counselor ambaye aweze kutoa hizo huduma. Sasa kwa sababu ya changamoto hizo hatuna, tujaribu kufikiria labda katika level ya kata kama serikali na kama wadau, hawa maafisa ustawi wa jamii walio katika level ya kata, je, wanaandaliwa namna gani? Watengenezewe hata mpango wa kuweza kupita kwenye mashule na kuweza kuongea na wanafunzi, kuweza kuwatambua wanafunzi wenye changamoto, lakini zaidi ya yote pia walimu pia wapewe some skills za kuweza kuidentify watoto wenye changamoto au ambao wana untold stories like they want to and they have nowhere to go and talk about it. Kwa hiyo ni kwa kweli tuko kwenye umbwe na tunabidi tufanye nini, na nafikiri mjadala huu umekuja vile timely ili tuweze kuyaongea masuala haya.
Yeah.
Kwa hiyo niseme tu hivyo.
Yes.
Ndio.
Asante.
Asante sana. Hapa nilipenda awepo Ifeta wa TASO, tuone wao kama wataalamu sasa wa ustawi wa jamii huko wao wamejipangaje. Kwa bahati mbaya hajaja, lakini kama kuna mtu yoyote ambaye ana kitu cha kuongea, ana swali, ana concern, ana nini, tunaweza ni wakati huu sasa hivi tuulize ili tufanye kufunga mkutano wetu. Yes, madam. Ndio.
Asante. Mimi nilikuwa na ishu moja ya ni namna gani tunaweza tukawa involve hizi NGOs mbalimbali ambazo ziko tayari, zina utayari wa kufanya kazi na watoto hasa wakiwa huko shuleni au wakiwa kwenye jamii. Nataka kujua utayari wao, kwa sababu kwa namna moja au nyingine nafikiri ni muhimu sana kuwatumia pia na watu wa NGO kuweza kufacilitate hili zoezi, kwa sababu zoezi lenyewe liko sensitive.
Ni kweli.
Kwa mfano Dr.
Katanta.
Sanza Katanta.
Katanta, Katanta.
Dr. Katanta amegusia kwamba wazazi wanaweza wakawa very sensitive na issue hii kwa sababu kwa namna moja au nyingine si ajabu jamii imewatenga. Lakini pia amesema kuhusu walimu, kuhusu watoto ambao wamefiwa, ambao ni orphans. Wale watoto walioko orphans wanakuwa handled vipi? Pengine huwezi kujua aliyefariki ndio alikuwa bread earner. Kwa hiyo ina maana familia hizo zimeshuka kiwango kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunawasaidiaje ile familia ili iweze kuboost na wale watoto warudi tena shuleni, maisha yaendelee kama kawaida. Kwa hiyo naangalia ni namna gani tunaweza tukavibalance hivi vitu ili visiumize, lakini vitoe faida kwa watoto wote kwa ujumla na kwa jamii pia kwa ujumla wake.
Kuna familia moja walikuwa wanaishi maeneo ya Mwananyamala. Mmoja baba akafariki kwa corona, walifukuzwa, yani waliondoka wao na nguo zao, wakaenda sehemu mmefukuzwa kwa nini? Baba amefariki nini? Corona, wakafukuza. Sasa hivi wako huko Kibaha vijijini mashambani, wamejenga kanyumba, wamejificha huko. Kwa hiyo unamuimagine mtoto kama yule tunataka arudi shule, akaperform, anaenda shule wapi? Alikuwa anakaa Mwananyamala, means shule ni Mwananyamala, labda hawezi, yuko Kibaha huko.
Very bad.
Kwa hiyo changamoto ni kubwa. Madam Lea, nafikiri swali lake umelisikia, aliuliza kuhusiana na utayari wa hizi NGO kushirikiana kwenye haya maandalizi, haswa kuandaa walimu na mchakato mzima wa watoto kurudi shule. Unaweza kuliongeleaje hilo, Dokta?
Hili nafikiri kwanza sisi kama watu wa NGO sector pamoja na serikali inabidi tulipe kipaumbele, na ikiwezekana ingependeza kama tulivyoona wakati wanarudi wenzetu wale wa vyuo vikuu walivyokuwa wanarudi wanafunzi, kuna kama vile miongozo ilitolewa. Kwa hiyo hata kwenye hili pia inabidi miongozo iweze kutolewa na kuweza kushirikiana watu wa ustawi wa jamii kwenye NGO sector pamoja na walimu ili kuweza kujiandaa, kwa sababu kuna vitu vingi sana. Je, kwanza tuone hizi tunaita standard operating procedures. Watoto wetu wanaporudi kule shuleni, guidance ikoje? Je, wanatakiwa wawe na barakoa? Wanatakiwa wawe na nini? Nafikiri mwanzo tuliona wakati wanarudi wa advanced level, kuna shule zingine mpaka ilikuwa inasikitisha, ikawa kama vile ni chanzo pia cha kupata mapato na vitu vingine kama hivyo. Lakini zaidi ya yote pia wale wadau wengine pia ambao wanahusika na wao waandaliwe wawe pamoja, kwa sababu kuna vitu vingi tu vinaweza kutokea ambavyo tunabidi tujiandae.
kwa sasa. Na kama nilivyosema mwanzo, kuna watoto wanatoka katika mazingira ambayo labda wazazi wamepata na changamoto kama hiyo, lakini pia kuna watoto wengine ambao wanakwenda tayari labda wameshapata maambukizi ya magonjwa kama vile magonjwa yatokanao na ngono. Je, wale watoa huduma wa pahalia wako tayari na kuweza kuunganisha pia na huduma rafiki zinazotakiwa ili waweze kupatiwa. Kwa hiyo kama wadau angel sector, shule na nini, tukiwa tukae pamoja, na ningeweza kutumia lugha rahisi tunaita umoja wa wazazi pamoja na walimu, umoja wa wazazi pamoja na walimu kwenye mashule. Kila shule inakuwa na hiyo kitu kinaitwa PTP, Parent Teachers Partnership. Zinatakiwa ziuishwe waweze kuona namna gani ambavyo wanaweza kukaa chini pamoja kuangalia mahitaji na kuangalia mazingira ya pale shuleni ili ku make sure that watoto wetu waendelee kubaki kuwa salama hasa kipindi cha corona, na kuweza kuziangalia zile changamoto ambazo wanakutana nazo ili waweze kuzitatua kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu jaribu kufikiria mtoto mwenye miaka 4 au 5 ambaye anasoma boarding school, zile precautions ambazo tunaambiwa kutoka kwa nawe afanye hivi na hivi na hivi kifanyike nini katika kifanyike.
Yeah, anahitaji msimamizi.
Na pia watoto walio wanahitaji usimamizi wa hali ya juu, lakini pia watoto wanaosoma day school management yao itakuwa ni tofauti kabisa na watoto wanaosoma boarding school. Mfano, wanaosoma day school is of paramount significant watumie hizo barakoa kulingana na nini, lakini hawa walioko boarding school inaweza kuwa sio necessary, isipokuwa wale intruders wote wanaoingia, wageni kama sisi wazazi au nani tunapokwenda, those are kind of stuff ambazo we need to keep into consideration. Kwa hiyo nafikiri kuna uhitaji mkubwa sana kuweza kuona kwamba haya mambo yanaweza kufanyiwa kwa kushirikiana watu wa ustawi wa jamii, polisi, afya, hizo kamati za afya na ulinzi wa mtoto waweze kukaa chini pamoja na kuweza kuja na mwongozo unaofaa. Asante.
Neno gani la mwisho la kumalizia?
Sawa. Neno la mwisho ambalo napenda kumalizia ni kwamba tukumbuke huu ugonjwa upo, lakini watoto wa mtaani nao wapo, wanatakiwa wawe protected. Lakini protection ianzie kwa nani? Ianzie kwa wazazi. Wazazi wasije wakajisahau wakafikiri responsibility iko kwa mwalimu peke yake. Mzazi anatakiwa awe responsible kwa ajili ya watoto wake ambao wameathirika au kuathiriwa kutokana na COVID-19. Na walimu nao wanatakiwa wawe very cooperative, kwa sababu kuna issues ambazo zitakuwa zinasemwa nyumbani hazifiki shuleni, na zingine zitakuwa disclosed shuleni hazifiki nyumbani. Kwa hiyo kunatakiwa kuwe na collaboration between the two ili kuweza kuwafaidisha watoto na wawe protected vizuri, watunzwe vizuri na waweze kuendelea na shule zao bila wasiwasi.
Asante sana madam, asante sana. Dr. Katanta, neno la mwisho.
Asante.
Niseme kitu kimoja tu. Mjadala huu ni wa muhimu sana, hasa siku ya leo tunapokumbuka ni siku ya mtoto wa Afrika, na watoto wana haki zao za msingi ambazo kama jamii, kama wazazi, kama watoto wana wajibu wa kuzilinda, kuzitetea na kuhakikisha ya kwamba zinasimamiwa, pasiwe na mtoto anayepata shida, na kuhakikisha kwamba mazingira yote yawayo yale mtoto anapokuwepo anapaswa kuwa salama, akiwa shuleni, akiwa nyumbani, akiwa kanisani, akiwa madrasa, akiwa kwenye chombo cha usafiri. Sote tunatakiwa kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba mtoto wetu yupo salama. Na zaidi ya yote, kumbuke ya kwamba hasa kipindi hichi ambapo tuko katika changamoto ya COVID, watoto wenye ulemavu ndio wanaopitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo kama jamii tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatoa kipaumbele cha kuhakikisha tunawalinda na kuwatetea watoto wetu wenye ulemavu na changamoto mbalimbali. Hebu jaribu imagine mtoto ambaye haoni, mtoto ambaye hasikii wala kuongea, hawa deaf blinders kwa wakati mmoja. Mazingira yao ni changamoto kubwa sana tofauti na mtoto mwingine. Lakini zaidi ya yote pia tujaribu kuwafikiria pia watoto ambao sasa wanarudi shuleni, yamkini wengine ni wahanga au ni wanakutana na changamoto ya kwamba wameondokewa na wazazi au wana wazazi wao ambao wanaumwa kutokana na ugonjwa wa COVID. Mazingira yote haya yanatakiwa yapewe kipaumbele na jamii iwe tayari kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza kuwasaidia. Kwa umoja wetu sisi sote tunaweza. Asante sana.
Asante sana Dr. Ifeta uko hewani, unatusikia? Nafikiri bado hayuko.
Kawemama.
Nawasikia, nawapata vizuri.
Unatupata vizuri. Basi tungeomba kusikia neno lolote kutoka kwako. Nyinyi kama wataalamu wa ustawi wa jamii, mmejipanga vipi haswa kwenye kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa haki zao, lakini vile vile watoto wetu wako wanakaribia kurudi shule. Mmejipanga vipi nyinyi wataalamu kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama na haki zao zinalindwa?
Labda mimi niseme tu kitu kimoja. Kama watangulizi wengine walivyotangulia, ni kwamba kiukweli ili kumlinda mtoto hatakiwi kwanza mtoto yeye mwenyewe kujisimamia, au hatakiwi kuambiwa kitu chochote na mwalimu au na mzazi tu au na mlezi. Inatakiwa kuwa kuna collaboration, yani ushirikiano. Ushirikiano uwe kati ya mzazi, mwalimu pamoja na jamii kwa ujumla. Kutokana na hili janga la COVID, pamoja na kwamba watoto wanarudi mashuleni na wataendelea na ratiba zao za kishule, lakini pia kinachotakiwa kikubwa sana sana ni kuangalia kwamba watoto wanavyorudi, maafisa ustawi wa jamii wana nafasi kubwa bado ya kwenda kwenye mashule, wana nafasi kubwa bado ya kuongea na wazazi, wana nafasi kubwa bado pia ya kuongea na watoto. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ugonjwa huu kwanza, pamoja na kwamba ilikuwa ni taharuki, lakini bado watoto wakirudi shule, mimi najua swali la kwanza itakuwa mama, we are going back to school, kwa wale wa English medium au wengine, mama tunaenda shule. Je, huyu corona aliyefanya tuondoke shule ameshaondoka shule? Kwa hiyo watoto watahisi labda corona yuko shule. Kwa hiyo yani hizo mentality, watoto wanatakiwa wapewe elimu ambayo itafanya wao wagundue kwamba wanaporudi shule sio kwamba walifunga shule kwa sababu corona alikuwa shule, hakuwepo nyumbani. Hapana. Yani wapewe elimu ambayo itawafanya watoto waelewe corona ni nini na kwa nini walifunga shule na sasa kwa nini wanarudi tena mashuleni. Lakini tukiwaacha tu wakaenda, wakifika wanaweza wengine tu watakata, watasema mimi siendi shule kwa sababu corona yuko shule. Kwa hiyo yani tunahitaji kutoa elimu ya haraka na kwa wakati sahihi kwa walimu, lakini pia hata kwa wazazi. Na wazazi mara nyingi wao wanasema hatuna majibu. Mimi nakumbuka kipindi cha corona tulikuwa ukienda kwa wazazi, wazazi wanakuambia mimi sina jibu. Mtoto ananiuliza eti mama corona. Mimi mwenyewe naniletea shida. Sasa mtoto nitamwambia nini? Kwa hiyo kinachotakiwa kiukweli, elimu bado inahitajika kwa wazazi. Sasa na walimu nao ni wazazi kwa sababu wana watoto majumbani au ni walezi wana watoto pia. Kwa hiyo walimu nao wapewe elimu. Mimi nadhani katika hizi wiki mbili tatu ambazo watoto wanasubiri kufungua shule, ingekuwa vema sana kama ingechukuliwa, yani kama ni kipindi ambacho walimu na wazazi wapewe elimu ambayo hiyo elimu itawasaidia watoto kuweza kurudi shule wakiwa wameondokana na zile fikra za kujua kwamba COVID ilikuwa shuleni na walipokuja nyumbani haikuwepo. Kwa hiyo yani wangepata elimu fulani ambayo itawasaidia watoto. Watoto wana maswali mengi ambayo sidhani kama wazazi wameyajibu yote na walimu wataweza kuyajibu yote. Kwa hiyo watoto wana maswali mengi, tungewapa muda waulize hayo maswali ili hayo maswali yawasaidie wanaporudi shule waende sasa kusoma, wasifikirie tena kuhusu corona wala kufikiria kwamba kuna kitu ambacho kitaleta shida.
Kuna mtoto hapa hapa ameuliza swali, anasema kwamba are the schools real opening and are we going with sanitizer, mask and all other materials? Ameuliza hapa Glory na Queen.
Mimi labda niseme tu kitu kimoja. Sisi sio wasemaji wa serikali. Nadhani mwongozo utatolewa watoto wakiwa wanarudi shule waende na vitu gani. Kama wakubwa walivyoambiwa waende na nini, nadhani hata kwa hawa wanapofungua shule mwongozo utatolewa na serikali, na serikali yetu imefanya hivyo, sio kwamba imekurupuka.
Itakuwa hivyo hivyo.
Inajua nini cha kufanya na mwongozo utatolewa. Mimi nadhani watoto, unaona sasa watoto wameanza kupata taharuki na wenyewe sasa wakiwa bado hawajaanza shule. Siku ya kwanza tule ni masaa imetangazwa kuwa watoto warudi shule, wameanza kuwa na maswali mengi. Ndio maana nimesema hawa watoto wakienda shule wawe na ile, yani wapewe muda wa mfano social workers kuvisit hizo shule na kuongea na hawa watoto. Kwa kweli maafisa ustawi wa jamii wanahitajika sana mashuleni kipindi hiki ili waweze kuongea na hawa watoto na kuwapa zile taarifa ambazo ni sahihi kwa wakati huu. Madam Lea, naona ulikuwa unataka kuongea kitu.
Yeah, Madam Lea nilikuwa namuona.
Samahani, mimi kitu kingine nilichokuwa nasema kuhusu elimu tunayotaka kuwapa wazazi na walimu, mimi nahisi kutatakiwa kuwe na accurate information. Hii tunasema accurate information ziwe disseminated kwa wahusika zikiwa vizuri, kwa sababu kuna hali ya upotofu pia inaweza ikatoka, watu wakapotoshwa wakapewa taarifa zilizokuwa sio nzuri. Na kumbuka hawa ni watoto wadogo, kwa hiyo wakipewa information, misinformation tu, kitu kitakachozuka kitakuwa sio kizuri. Kwa hiyo wapewe accurate information timely, ili waweze kujikinga vizuri na walielewe hili jambo kwa mapana yake vizuri, na ili waende sambamba na watu wengine wanavyofanya kama wakubwa wazao tulivyo hapa. Asante.
Ni kweli Madam Lea, kwa sababu nafikiri wadau wote tusubiri miongozo kutoka serikalini. Serikali itatuambia ni nini tuongee na watoto, ni nini tuongee na wazazi na ni nini tuongee na walimu. Kwa maswali kama haya ambalo ameuliza Glory sasa hivi ni swali ambalo wanalo watoto wengi sana, na kila mtu akitoa jibu lake watoto wanaenda shule na majibu tofauti tofauti.
Exactly.
Muda wetu wa kikao hapa tuna dakika 6 kamili.
Sawa kabisa.
Naomba kama ukiwa una cha kuongea, naomba nyoosha mkono, mimi nitakuchagua utaongea. Tuna dakika 6 tu tufunge, na tunaamini kabisa kwamba miongozo itatolewa. Hapa kuna Kawemama, hapa kuna Epipeta. Ngoja tuanze na Kawemama dakika 1.
Ya, mimi nilipenda kusema kwamba maafisa ustawi wa jamii wametoa psychosocial care support services wakati wanafunzi wamefungua vyuo pamoja na shule za form 6. Kwa hiyo mshua na hivi vyuo shule zinapofunguliwa wataenda kufanya kazi hiyo, wamekuwa wakifanya kazi hiyo nzuri kwa kiasi kubwa sana. Lakini swala la miongozo kama ilivyotolewa wakati wanafungua vyuo pamoja na form 6, serikali itatoa miongozo ya uendeshaji wa shule wakati wa COVID-19, na definitely kamati iliyo Dar es Salaam ambayo inaratibu hizo shughuli ambayo imekuwa ikitoa miongozo mbalimbali itafanya jukumu hilo, na kwa hiyo watakapoanza shule definitely hizo miongozo itakuwa tayari.
Yeah.
Nitaka kuchangia hilo.
Asante Epipeta, karibu mami.
Mimi nilitaka tu niongee kwa kifupi kwamba kiukweli, yani tunahitaji kutoa hiyo elimu, sio tu pale watakapokuwa wamefungua shule, hata sasa hivi nadhani ni wakati pia ambao tunaweza tukaanza kutoa hii elimu kwa njia mbalimbali za mitandao na pia hata kwenda kwenye shule. Najua sasa hivi walimu bado wako mashuleni, kwa hiyo maafisa ustawi, yani sisi ni hapa kazi tu, yani na maana tuendelee kuwafanya kazi kuanzia sasa hivi, japo watoto hawajarudi, lakini twende tukatoe zile elimu kwa wale wafanyakazi walioko pale kwenye maeneo ya shule mbalimbali, watoe elimu pia kwa wazazi na watoto bado tuwape. Nadhani tuone ni jinsi gani tutapata haya maswali kutoka kwa watoto kwa kipindi hiki. Watoto hata wakiwa na vile vipindi vya watoto vile, tuone watoto wanauliza maswali gani ambayo tutayajibu tunapokuwa tunaenda sasa kutoa hiyo elimu kwenye shule zao wakiwa pamoja na walimu wao.
Naomba niwashukuru wote kwa kujoin. Mkutano umekuwa ni mzuri sana sana sana.
Watoto hawana.
Okay, mkutano umekuwa ni mzuri sana sana, na naamini tutakachokienda kukipresent sasa kitaleta matunda mazuri. Leo ni siku ya mtoto wa Afrika. Niwapongeze watoto wote ambao wamejoin siku hii ya leo. Hongereni sana, hii ni siku yenu. Naamini maswali yenu yote baada ya hapa, kuna wengine ambao tuko nao kwenye groups za online life skills. Tafadhali ulizeni kule maswali, mimi nitawatumia wataalamu watawajibu vizuri sana maswali yenu. Basi asanteni sana na niwatakie jioni njema. Kwaherini jamani.
Haya, asante sana.
Kila la heri.
Asante sana Hilda.
Asante, niwashukuru pia TASO.
Bye.
Asante, tunashukuru.
Asante TASO pia, asanteni sana.
Nashukuru Hilda.
Bye bye.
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 Nashukuru, asante. Bye bye.
Asante sana.
Bye.
Bye bye, bye bye.
Bye bye.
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 Bye kids, tutaonana baadaye kwenye darasa, right?
Bye, Madam Hilda.
Bye.